Leo tutaangalia operations with fractions, na operations hizi ni addition, subtraction, multiplication na division. Vitu mahesabu ambayo unaweza ukafanya na fractions ni pamoja na kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawa. Kwa hiyo tutaanza na addition and subtraction. Njia tunazotumia kujumlisha na kutoa fractions zinawiana, zinafanana, ndio maana tutazifanya hizi kwa pamoja. Ndio maana nimeandika hapa addition na subtraction. Kwa hiyo tukianza na kujumlisha, tutaangalia tu kwa mfano. Tukiangalia mfano, tutaangalia mfano jinsi unavyokuja kutoa, alafu tutahamia kwenye multiplication na division. Kwa hiyo nitataja hatua tutakazotumia kwenye kulifanya hili swali, na hizo hatua ndo zinatumika siku zote, ndo hizo hizo kwenye kujumlisha fraction yoyote ile. Kwa hiyo unaweza ukawa unaziandika chini hizo hatua na baadaye uweze kufanya revision yako. Sasa cha kufanya siku zote, hatua ya kwanza ukipewa swali la aina hii siku zote ni kutafuta LCM. LCM tushasoma kwenye video za nyuma wakati tunasoma numbers. LCM ni least common multiple. Kwa hiyo unakuwa unatafuta least common multiples ya denominators. Denominators pia mpaka sasa hivi mnazijua kuwa ni namba za chini za fraction. Kwa hiyo denominator hapa ni 3 na 15. Kwa hiyo unatafuta LCM yake. Lakini mimi nitakavyokufundisha, kwa sababu LCM inaweza ikawa ni njia ndefu, unaweza ukawa na denominators kubwa afu LCM ikakupa tabu kutafuta. Cha kufanya, zidisha tu hizi namba hizi za chini denominators, zidisha. Alafu hiyo product yake iweke upande wa kulia. Kwa hapa tutakuwa na 1 ya 3 jumlisha 2 ya 15. Sawa. Tumesema tunazidisha hawa wawili hawa. Kwa 3 ukizidisha kwa 15, 3 mara 5 ni 15, 3 mara 1 ni 3, ukijumlisha 4 ile ni 45. Kwa hiyo tutaandika ile 45 yetu upande huu. Sawa. Ukishakuwa na 45 unaiweka. Hiyo ndio inakuwa denominator yako. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa inakuwa ni unachukua ile product ya denominator uliyopata 45 unaigawa kwa denominator hii ya huku na hii ya huku. Kwa hiyo unaigawa kwa 3 na kwa 15. Lakini ukishaigawa uishie hapo, unajumlishia numerator. Kwa hiyo itakuwa ni 45 unaigawa kwa 3 una multiply by hiyo moja. Na kwa hapa itakuwa ni 45 gawa kwa 3 ni 15. 15 kwa 1 ni 15, si ndio? Kwa unaweka 15. Sawa. Mwandiko wangu umekuwa mbaya. Unajumlisha kwa sababu the sign is addition. Ingekuwa ni ku subtract au kutoa tungeweka alama ya kutoa. Alafu tunachukua tena 45 gawa kwa 15 jumlisha kwa 2. 45 gawa kwa 15 ni 3. 3 ukimultiply by hii 2 ni 6. Kwa hiyo inakuwa ni 6. Sawa, hiyo ndo hatua ya pili inakuwa imeishia hapo. Hatua ya tatu unachokuja kufanya sasa ni kuzijumlisha hizi namba, alafu unaiandika ndo inakuwa jibu lako. Kwa hapo ukizidisha, ukijumlisha 15 na 6 ni 21. Itakuwa ni 21 out of 45. Hili ndo jibu lako. Lakini inabidi uangalie sasa, kwa sababu hapo ndo tushamaliza kufanya hili swali. Inabidi sasa uangalie kwa hii 21 chini ya 45, is it simplified? Tushajifundisha nani kuandika fractions in its simplest form. Kwa hiyo unakuwa unaandika in its simplest form inakuja kuwa ni ngapi? Tutagawa hapa kwa 3. 3 kwa 21 ni 7, si ndio? 3 kwa 45 ni 15. Hapo ukishafikia hapo huwezi tena ukasimplify tena. Kwa hiyo this is the simplest form na hili ndio jibu lako. Kwa hiyo 1 ya 3 jumlisha 2 ya 15 ni 7 ya 15, na addition imeishia hapo. Mahesabu yote ya kujumlisha fractions tunafanya hivi. Kwa hiyo tuangalie sasa jinsi ya kusubtract au kutoa. Subtraction nayo tunafanya vile vile tu kama addition. Na mfano huu hapa tumeambiwa tu subtract 7 ya 15 kwa 1 ya 3. Kwa solution yetu hapa itakuwa hatua ya kwanza ni ile ile. Tunatafuta nini? Denominator ya jibu yetu ambayo tumesema tutakuwa tunazidisha hii na hii, 15 times 3 is 45. Sawa? Inakuwa 45 hapo. Unaweka mstari. Hatua ya pili ni kuchukua ile denominator, kuzidisha denominator ya fraction yako alafu unazidisha na numerator yake. Kwa nikichukua 45 nikidivide by 15 hapa ni 3.
3 nikizidisha kwa 7 ni 21, 21. Kwa hiyo naweka hapa 21. Alama ya sasa hivi ni kutoa, kwa hiyo tunatoa. 45 tena tukigawa kwa 3 ambao ni 15, ukizidisha kwa 1 ni 15 vile vile, 15. Si ndio? Kwa itakuwa 15. Hatua ya tatu tuliosema na ya mwisho kabla ya kusimplify kama inahitajika ni ku zioperate hizi, alafu basi 21 chini ya 15, 21 I mean ukitoa 15 ni 6. Kwa hiyo itakuwa hii ni 6 ya 45, si ndio? 6 ya 45 inaweza ikawa simplified, ndio. Ukisimplify kwa tatu. Kwa tatu hapa nitakuwa nina 2, 6 gawa kwa 3 ni 2, alafu kwa tatu hapa ni 15. Kwa ndio jibu langu hii 2 ya 15 uweze ukaisimplify tena. Sawa. Kwa umeona jinsi unavyotoa eh? Inakuja kukupa 2 ya 15 ambayo ndio ile ile tulikuwa tumeulizwa hapa. Sasa nimetoa jibu, toa hii 2 ya 15. Labda tu nikupe tip nyingine ya haraka haraka. Kwa mfano hapa tukapewa swali ambazo hizi zinakuwa zinafanana, denominator zikiwa zinafanana, huna haja tena ya kuzimultiply zile denominator. Mfano nikikwambia 7 ya 15 utoe 1 2 ya 15 tuseme. Hii huna haja tena ya kusimplify kwa sababu hizi denominator ni common, tunasema ni common, ziko sawa. Kwa hiyo naweka tu ile 1 15, na tunachofanya sasa tunatakiwa tutafute LCM, least common multiple ni kitu ambacho kiko common kwenye namba zote mbili. Kwa hiyo naweka tu ile, ukigawa kwa 15 ni 1, ukizidisha kwa 7 hapo ni 7, tutatoa hapa ni 1 mara 2 ni 2, ambayo itakuja kutupa 5 chini ya 15. Tukisimplify kwa 5 tutapata 1, kwa 5 hapa ni 3. Naona inakuja kutupa 1 ya 3. Kwa hiyo una common denominator chini kwenye kujumlisha na kutoa unatumia tu ile ile. Na pia kabla sijasahau, kwa mfano ukipewa mixed fractions, mfano 1 na 2 chini ya 5, ujumlisha utoe 3 na 3 chini ya 7. Hatua ya kwanza unachotakiwa kufanya hapa sasa sio kutafuta nani, inabidi uziconvert hizi ziwe katika improper fraction, yani ziwe chini ya, yani numerator moja na denominator moja. Kwa hiyo improper fraction tulishasoma jinsi ya kufanya. Hii huku itakuja kuwa ni ngapi? Ni 5 unazidisha kwa 1 unajumlisha 2 ni 7 ya 5, si ndio? Itakuwa ni 7 ya 5 na unajumlisha hii hapa ambayo ni 3 mara 7, 7 mara 3 jumlisha 3 ambayo ni 21, 24. Inakuwa 24 ya 7. Kwa hiyo utakuja kuifanyia hii hapa kwa hatua zile zile ambazo tumezisoma. Au kama hutaki hivyo, basi unaweza ukafanya njia rahisi ukazidisha hizi whole numbers kivyake, ukajumlisha au kutoa hizi kivyake na hizi kivyake. Kwa hapa itakuja kuwa ni ngapi? 1 jumlisha 3 ni 4. Ukaandika hii sawa sawa na 4, si ndio? Alafu hapa utakuwa unatoa, utakuwa tena unajumlisha sasa 2 ya 5 jumlisha 3 ya 7. Zote zitakupa jibu lile lile tu. Isipokuwa kwa hapa sasa ya mabano hayamaanishi uzidisha. Mabano ni kwamba unaweka tu ni 4, alafu jibu utakaolipata hapa ndo naliweka, utakaolipata humu ndani ndo naliweka mbele ya hii 4. Mfano hapa tukijumlisha hii 2 ya 5 na 3 ya 7 tutapata 29 35. Kwa hiyo itakuwa ni 4 na 29 35. Sio 4 mara 29 35, ni 4 na hii. Kwa hiyo inakuwa unaandika vile vile kwenye mixed fractions, lakini potezea tuifanye hii ndo rahisi, haichanganyi, inaweza kuchanganya. Zibadilishe tu ziwe improper kama hivi, alafu fanya kama kawaida. Sasa nilitaka tuendelee kuangalia multiplication na division, lakini tutaifanya hiyo muda mwingine kwa sababu hapa naona muda umetuacha. Kwa hiyo next time tutaangalia jinsi ya kumultiply na kudivide fractions. Kwaheri.